Matumizi sahihi ya hizi fedha zilizokuja na miradi iliyotekelezwa. Nahitaji kupata taarifa kama kuna value for money. Wakati nakuagiza wewe ujue nitamwagiza na asiyejulikana. Kwa hiyo niletee taarifa sahihi. Usinilazimishe nirudi huku kuja kukagua mimi mwenyewe tena.
Sawa mkuu.
Nahitaji kuona tumetumiaje, shilingi ngapi, zimebaki shilingi ngapi, mradi umetekelezwa kwa asilimia ngapi, mahali ambapo hapajatekelezwa nini, mpango wenu mnataka mnamaliza lini huu mradi. Kwa hiyo uniletee taarifa ya hii 1.366 billion, uniletee taarifa ya 460 milioni ya PBR.
Sawa mkuu.
Kama kazi imestuck somewhere, hela ziko kwenye akaunti, sio wakati wa kukaa na hela kwenye akaunti. DM, huu ni muda wa kutumia fedha. Tuna miezi miwili tunamaliza mwaka wa fedha, tutakuwa watu wa ajabu. Tunaenda kuchukua hela zinarudi kwa sababu mwaka wa fedha umeisha, wakati mradi haujakamilika. Kwa sababu gani mradi haukamiliki? Fedha zitumike ili miradi ikamilike kwa wakati. Hatuna sababu ya kuprolong miradi. Hilo la kwanza RM. DM, muda wa kupika taarifa umepitwa na wakati. Yaani utaliwa kichwa bila utaratibu. Sitakuangalia usoni. Nikiondoka hapa na jina lako, tambua huko nitarudi na jina lingine. Jirekebishe. Jirekebishe. Hakikisha unaenda site, nenda ka visit site, nenda ka visit miradi, kahakikisha kinachofanyika kiko ndani ya muda. Unanielewa vizuri?